DJ Krowbar, you're watching Tukuza Plus.
Uh-huh.
Mr. Munanda, this jam, the first time I heard it,
Yes. Yes.
ama niendelee, the first time I heard it, I thought Kidum was a Christian artist.
Endelea.
I mean, the understanding of mimi nimemwachia Yesu, yeye ndio namba moja.
Yes.
And it was massive.
Let me tell you, the first time I heard this song, I was working in a Christian gospel, Christian station.
Yes. Yes. Yes.
And I had never known Kidum. Mimi sikuwa nimemjua, lakini nilisikia hii wimbo nikasema, Jehova,
Before. Ooh.
ndugu ananibariki.
Ako na Bwana.
Ako na Bwana.
Yes.
And that song ilini bless.
Yes.
Baba, niko na Bwana.
Ngoja Kidum, ngoja Kidum, hatujafika kwako. Na nikasikia, hey, Kidum.
Kidum, yes.
I thought kama wewe tu kwamba huyu ni gospel artist.
Artist. Yes.
Kisha baadaye nikasikia wimbo fulani wa mapenzi.
Yes.
Nikajiuliza, na huo wimbo ulikuwa unacheza in that station, ilikuwa inacheza sana.
Yes. Yes. Mm.
Karibu sana Kidum.
Asante.
It's a pleasure to have you. In fact, director wetu alikuwa anafikiri wewe ulikuwa ndugu ya Mike man.
Mm-hmm. Oh, and earpiece.
Ni sawa, ni sawa tu.
Oh, yeah.
Hata unaweza shika.
Ya ndugu ya Angela Chibalonza.
Walikuwa wanafikiri wewe ni ndugu ya Angela Chibalonza, sio?
Oh, okay.
Aha. Si ukweli. Chibalonza ni kutoka DRC.
Uh-huh.
Mimi natoka upande huo mwingine wa Burundi.
Yes.
Yeah, so labda niko brother yake kwa kiroho na
Kidum, swali tu. Kiroho.
Mm.
vile ulisema tuko na Bwana.
Naam.
Yes.
Tulikuwa sisi wote kwa Bwana.
Kuna nyimbo kadhaa ambazo umeziimba na kumekuwa na controversy sana.
Yes.
Kuna namba moja, kuna Kimbia, kuna Yesu Anaweza.
Mm.
Kati ya hizi nyimbo tatu,
Mungu anaweza.
Mungu anaweza, yes.
Mungu anaweza, Mungu anaweza. Kati ya hizi nyimbo tatu, swali ambalo watu wengi wanajiuliza, wewe ni gospel artist ama wewe ni secular artist?
Aha. Ngoja.
Mm.
Burundi tunapenda kujibu swali kwa swali nyingine.
Mm-hmm.
Huyu ni mjanja huyu.
Sana.
Gospel artist ni ule anafaa kuwa analipwa pesa sababu anaimba Yesu, ama ni ule mwana anaishi kiyesu?
Yes. Swali unatuuliza
No, swali.
Yes.
swali kwa swali. Kwa hivyo unaniuliza gospel artist ni nani?
Ni ule mwenyewe mnajua amenunua gari sababu anaimba Yesu, ama ni ule mwenyewe anaishi maisha yake kiyesu?
Ni ule anaishi maisha yake kiyesu. Oh, gospel artist.
Anakuwa mfano wa watu kiyesu.
Okay, wacha tuseme hivi.
Yes.
Gospel artist ni hii ni personal.
Mm-hmm.
Ni mtu ambaye ana wito. Kwanza ni Mkristo.
Wito.
Ni Mkristo ambaye ako na personal relationship na Mwenyezi Mungu. Anasema wewe ni Mungu wangu, mimi nakupenda. Number one. Na ni mtu ambaye ana wito ndani yake, wito wa kuimba mziki ambao utaleta utofauti kwa kuwabariki watu, kugusa mioyo ya watu na kuwa mtu ambaye watu wanapomuona wanasema huyu ni Mkristo.
Haya, tufikishe hapo.
Huyu
Acha nikujibu. Wito. Ule ako na wito.
Naam.
Mimi niko na wito wa kuwa mwimbaji, wa kuimbia watu na niwaguse kupitia hiyo wito niko nao, hiyo kipaji Mungu alinipatia.
Wito. Yes.
Haya, nadhani tunafaa kufanya mambo Mungu anataka tufanye ili tuwe kioo cha wale watu, Mungu waweze kuona Mungu ndani yetu.
Kweli?
Si ni ukweli? Nadhani kivyangu gospel artist anafaa kuwa huo.
Ni ukweli.
Huyo anafaa kuwa gospel artist. Ndio swali tunakuuliza wewe.
Juu wewe uko nayo.
Ndio.
Uko na hiyo kitu ukiimba.
Hallelujah. Sawa.
No, yeah.
Ngoja Krowbar.
Okay.
Swali ni, wewe umesema gospel artist anafaa kuwa hivi.
Yes.
Ndio sasa swali tunakuuliza wewe, wewe ni gospel artist ama wewe ni secular artist kulingana na definition yako wewe mwenyewe?
Aha. Mimi ni artist mwenye na wito wa kuimbia watu kwa maswali mbalimbali.
Kwa hivyo wewe si gospel.
Nikiimbia Mungu nisikatazwe sababu ni wito tena.
Mm-hmm.
Nikiimbia watu wenyewe wanapitia mashida za madivorce, za manini, za manini, nikianza na mimi nadhani nisikatazwe.
Social problems.
Kwa hivyo endelea, endelea.
Nikiimba kuhusu amani, Kenya inahitaji amani, Burundi inahitaji amani, Africa inahitaji umoja, inahitaji nini, nisikatazwe. Nadhani niko gospel artist hata zaidi, sababu nimebarikiwa nikiwa chini ya jua Kumtukuza Mungu, kugusa watu kwa Mungu, alafu tena na kuweza kuunganisha watu wameachana.
You know,
Kwa hivyo umesema mwenyewe kwamba wewe ni gospel artist.
Kabisa.
Swali lingine linakuja kwako. Wewe ni secular artist?
Secular. Secular ni kitu gani tena hiyo? Hii
Secular artist?
secular ni
ama mimi vile nimeona secular vile mnaitaja ati mtu akiimba mapenzi.
Hapana, secular ni, wacha nikuexplainia Anto.
Hatujasema.
Secular comes from the word seclude. This is music that intentionally secludes God.
Kwanza siko, mimi nakataa, siko secular artist number one, niko adui kabisa wa showbiz.
Secludes God from it.
Sipendi showbiz. Sipendi kuonekana ati nimegonga vichwa za habari nikifanya hii nikifanya ile kwa kutaka popularity.
Wewe ndio ule.
Nafikiri wale wananijua.
Okay, either way, Anton, let's go on.
Yes.
Mimi nataka kukuuliza Kidum hivi. You have, ukiimba uko na hiyo kitu ya unajuana na Mungu. Unamjua Mungu vipi?
Sasa ule ameipata. Ni kweli.
Unamjua Mungu kivipi?
Okay. Kwanza tuanze kwa hiyo wimbo ulianza.
Namba moja.
Hiyo wimbo niliandika kulingana na yale mambo nilienda napitia kwa maisha yangu. Baadaye nikafika nachunguza, nikaona enyewe kama angekuwa Mungu singekuwa mahali nipo.
Aha.
Hiyo ilikuwa ni kama kurudishia shukurani Mwenyezi Mungu ya yale mazuri alinitendea. Sasa watu wakaanza kuitia kwa hali ya ama hajaokoka. Sasa ndugu yangu, kama Yesu ingekuwa alikuja duniani sababu ya wale watu wenyewe wameokoka, alikuwa iko na kazi kweli ya kufanya hapa?
Hakuna.
Ana.
Salisema mwenyewe kama alikuja sababu ya zile kondoo, si ndio?
Aha. Watu wenye dhambi waliopotea.
Watu wamepotea.
Ndio. Ama kama Mwenyezi Mungu ingepatia mvua na jua kwa wazuri peke yake, hii dunia ingekuwaje?
Tofauti ingekuwa mambo mengine.
Basi ama saa ile Yesu alikuwa anasulubiwa, kulikuwa waizi wawili, mmoja akamkejeli, mwingine akamwambia, "Ee baba, ukifika mbinguni unikumbuke." Si huyu alikuwa ni mwizi? Sasa na huyu Kidum, kama kweli watu wananitazama kama mtu wa sekila, nikililia Mungu jameni.
Hakuna shida.
Sasa hapo ndio vile nimeelewa Mungu mimi.
Okay.
Ingawa niko hapa chini, ingawa mtu ananiona kwa hali yenyewe hataki kuniona ndani, nikililia Mungu na niweze kufanya tala labda vizuri kuliko wale wanaenda kila mara kutajataja Yesu, Yesu, Yesu. Jameni, nimekosea?
Hujakosea.
Aya, Kidum, kabla tujarudi kwa Krowbar, umesema mwenyewe kwamba baada ya namba moja watu wakaanza kujiuliza maswali,
Yes.
Huyu ameokoka?
huyu ameokoka ama hajaokoka?
Ndio.
Na bado wanajiuliza hao maswali sasa mpaka leo, wewe umeokoka ama hujaokoka?
Mpaka wa leo. Akikusikiza anaenda, ai, huyu mwanaume.
Ni ukweli, sababu naona inawachanganya. Wakisikia nikifanya gospel wanasema huyu ni umoja wetu kabisa.
Kweli.
Nadhani wanitazame kama mtu mwenye na wito wa kuimbia ulimwengu kwa maswali mbalimbali, lakini kila mara nikiimba Mungu wangu tuko pamoja.
Wakati wa kumlilia Mungu ukifika utamlilia.
Nakwambia baba, ikifika kwa hiyo swali ya kusema ati mimi niko naimba nyimbo ya gospel, mimi naimbaga na roho yangu yote, sababu najua I belong there. Ikifika wakati wa kulalamika,
Hata unidi kutuambia, mtu anaisikia.
ikifika wakati wa kulalamika kwa maswali ya jamii, mimi nadhani tu mimi kama Kidum naimbaga na roho, nakuwa naimba na uchungu ndani.
Endelea, napenda unavyoenda. Kutoka ndani.
Na nafikiri hata wengi wa gospel nafikiri wanasemaga ati wameingiwa na roho. Na mimi nakuwa naingiwa na roho nikianza kuimba. Na nafikiri watu watambue ndani yangu kuna Mungu. Hakuna shetani, hakuna Illuminati, hata sijui hizo vitu. Mimi niko Mkristo, niko Mkristo kabisa, na naendaga pale Don Bosco.
Okay.
Pale.
Shikilia pale pale. I like this conversation.
Asante.
Tutakuwa tunarudi na tutakuwa tunataka kujua zaidi kumuhusu huyu kaka. Na kama una maswali yote, @KTN Tukuza is our Twitter handle.
Yes.
Facebook page is Tukuza TV Show, our SMS number.
It's 22151. You can CC at Anthony Ndiema, at DJ Krowbar. We'll be reading your feedback.
Yes.
This is Kimbia by Kidum. I like this jam. This is the jam Kimbia by Kidum. You're watching Tukuza Plus. My good name is DJ Krowbar, the master record selector, and we are here with Mr. Munanda.
Yes. Hey, this conversation is getting hotter by the minute and a lot of responses coming through.
Yes, sir. It's getting hotter. Wacha ni funguanga yako nikifungua SMS.
Kuna moja anasema bado za Juliani zinaendelea kuingia za Kidum hapa. Kuna moja anasema powerful message, yes to sincerity, no to hypocrisy. Anaitwa Nancy Okuta, anasema watu lazima wawe si wanafiki, lazima tuseme ukweli jinsi mambo yanavyoendelea.
Kweli.
Na swali kubwa ambalo tunajiuliza, ingalikuwa ni Yesu angalifanya nini? Na kuna mambo tunajiuliza tu, Yesu alifanya kazi na makahaba, alifanya kazi na makahaba na watu wengine wengi na mambo kama hayo.
3.
Na ni swali
Mji wa Jericho, kisoma kwa Biblia, Mungu alifanya kazi na kahaba akamwambia enda uspai. Si ndio? Mungu inamaanisha anatambua kama kuna wale wenye wanafanya maovu, wale wenye wanafanya hivi, wale Sauli ule Sauli akakuwa Paulo, alikuwa ni nani?
Alikuwa muuaji.
Asante.
aya, kabla ya pale Krowbar, kabla hujaangalia tu, there's a big question that is crossing through my mind.
Yes. Yes. Yes.
Wakati Mungu alipokuwa anaandika Biblia, alipokuwa anataka haya maneno yawekwe kwenye rekodi, maneno yale yalikuwa inspired by the Holy Spirit. Na Holy Spirit alitumia watu ambao walikuwa karibu kabisa na Mungu. Mfano mzuri ni Paulo. Baada ya kubadilika, Paulo alitumiwa kwa sababu alikuwa na uhusiano mzuri kabisa naye Mwenyezi Mungu. Sijui kama Paulo alikuwa ameokoka according to our definition of salvation. Watu wengi wale kwenye Old Testament na watu walikuwa na relationship nzuri kabisa, walikuwa karibu na Mungu na ndo walitumiwa. Na mimi ninafikiri kwamba ikiwa utatuma, manake ni neno ambalo linatoka kwa Mungu kupitia kwa mwanadamu, kwa wanadamu wengine. Kwa hivyo ni muhimu uwe na relationship naye Mwenyezi Mungu.
Kama Mungu anaweza kutuma roho niandike wimbo kama namba 1.
Ehe.
Alafu badala iunganishe watu wengine waanze kuona huyu si Mkristo wa ukweli, huyu ni Mkristo wa ukweli. Sijafanya kitu kama hiyo. Misheni yangu haikuwa kugawanyisha watu, ilikuwa ni kukamata wewe unadhani uko wa ukweli na wewe si wa ukweli, mko pamoja tu. Mko chini ya Kristo.
Mnalilia mtu mmoja.
Chini ya Kristo. So hiyo ndio kazi yangu. Hiyo ndio kazi yangu.
Aha. Wow.
So
Mimi kuna SMS imeingia hapa. Kidum is sincere. We cannot sit on the fence insincere. We cannot sit on the fence spiritually. He has discovered he can make money either way. He's trying to be clever.
in fact hata sija make money na nyimbo za gospel. Mimi sitaki ku make money na nyimbo za gospel. Nataka tu zishike roho za watu.
Yeah.
Kule kwenda pata pesa ni kwengine.
Ni kwingine.
Ni kwengine.
Ehe.
Kule kwenda nishagazoea kupata hata nikiwa siku zile za kuwa refugee ilikuwa ni kwengine. Hii gospel kurudisha shukrani afu watu waka appreciate.
The most SMS zinakuja hapa, unaona, ninaona Kidum ajibu swali ameokoka ama hajaokoka. Lakini Biblia yakataza double life. You know, people Kidum are genuinely concerned about you.
Kweli?
Wako hiyo place, they don't want you to be on the fence.
Huku na huku.
Okay.
Hawataki ukae hapa, wanakutaka either.
Wandugu wapenzi, ngoja nijibu sasa. Ngoja nijibu.
People, you can feel the concern.
Yesu alipoonyeshwa coin alisema hii tupatie nani?
Ehe.
Alijibu aje?
Vya Kaisari mpeni Kaisari, vya
Patia Caesar.
Asante.
Mungu mpeni Mungu.
Sasa na mimi nasema yale mnaona napatia Kaisari, nimempatia ni Kaisari. Yale ya Mungu ndio haya niko nawaambia.
Umempa Mungu vya Mungu na Kaisari vya Kaisari.
Ya Mungu.
Kuna mmoja hapa anasema first day niliona Kidum, niliona sura ya bishop fulani hivi. Kidum, njoo tuimbe gospel na kusihi. Anaitwa Junior B.
Sasa na mimi nitakujibu. Watu wengi wanapenda kuniambia niimbe gospel, wakiniambia huko kuna pesa. Nimekataa. Tuongee juu ya ufalme wa baadaye, ufalme wa milele. Njoo unaambia hizo vitu. Hizo vitu zingine za kusema ati nikienda kwa gospel ndio ndapata pesa, hiyo nimeona ni unafiki. Ni unafiki.
Wakati unapoimba nyimbo za mapenzi na unazama katika hali ya mapenzi
Sijazama.
kwa nyimbo zako, katika nyimbo zako
Kidum, wewe ni mtu unaimbaga na roho yako yote.
Kweli.
na mtu ukiimba wimbo mtu anataka kufunga macho
Yes.
Kwanza napata hii nafasi ya kushukuru Mavuno.
aimbe.
Kanisa inaitwa Mavuno.
Ehe.
Walikuwa kanisa la kwanza kuniita nikuje kuwaimbia.
Aha.
Na nashukuru sana.
Alafu wakanambia imba ya kanisa na pia uimbie watu, sababu hapa tuko na couples, waimbie mapenzi
Uimbe wimbo wa
Love song.
yao.
mapenzi.
Nikaimba mapenzi kanisani, nilitetemeka.
Mapenzi si mbaya.
Mimi sijaona kanisa imenipatia heshima ati huyu mjamaa enyewe, ingawa tunaweza kuwa tunamuona kivingine, lakini anakuwa anamtaja Mungu. Chameni, nataja Mungu, nipewe at least hiyo encouragement. Nisifukuzwe, nikaribishwe.
Wakati una
Hawajui wakikukaribisha nini itafanyika.
Hawajui labda kuna zingine zinajificha huku ndani ya misuli, ndani ya chini ya roho, chini ya mzizi wa roho. Hawajui kule kama kutaweza kutoa kitu ingine itafanya ukame Kenya usiwahi kurudi.
Kweli? No, you.
Sema ale amen. Si ndio baba?
Amen.
Hawajui labda nikipewa encouragement, labda hakuna ukame itakuja. Labda hata na ile vita inaweza kuwa inataka kuchochewa chini chini itapotea. Si ndio? Unajua saa zingine malaika wako hapa karibu na nyinyi, mnawafukuza tu, hamjui. Haki ya mama.
Haujui unafanya nini. Haya, nataka uangalie hiyo kamera. Naona muda wetu hautaturuhusu tusonge sana.
Yes. Yes.
Nataka uangalie hiyo kamera na nataka ukuwe very clear.
Ndio. Aha.
Na kwa wale ambao wametujiunga pamoja nasi, wewe ni artist wa aina gani? Na Mungu ni nani katika maisha yako? Maanake this is a gospel show. Na finally utuambie umeokoka ama hujaokoka.
Na watu wa expect nini from you
Tarajie nini kutoka kwako?
as a person?
Hapa unajua jameni, hapa tuko kwa television. Acha kucheka, ni serious eh? Tukue serious kidogo. Unajua kama unafanya biashara, lakini hiyo biashara inafika siku nyingine unaifunga, unasema mimi naenda kanisani, mimi naenda kusikiliza neno la Mungu. Mimi nadhani unakuwa umekuwa mtu mzuri, ya kwamba unakuwa na muda wa kufikiria sasa Mungu sasa. Hii ni wakati napatia Mungu. Kwa biashara yangu niko mwimbaji, lakini kwa hiyo biashara tena napatia nafasi Mungu, nasema Baba, niko nafanya album, isikwishe ama nisimalize hii biashara kama sijakupatia nafasi yako. Hakuna album, na watu wakwe mashahidi, hakuna album nilimaliza kama sijaimba kwa ajili ya Mungu.
Kweli mimi niko na album zako zote. Very true.
Asante. Sasa nadhani hapo nimeonesha Ukristo ndani ya chini ya jua. Unajua chini ya jua jameni, kuna benki, kuna mkopo, kuna loni pale. Kuna wale wanaenda kwa army, wataenda Somalia, wafanye mission ya serikali. Kuna rais lazima afanye kazi ya wananchi. Lakini kama hao watu wote ikifika siku fulani wanasema let's go and pray. Ama ikifika mtu akitaka kufungua duka lake anasema baba, acha tupatie Mungu kwanza nafasi yako, nje uingie hapa.
Wacha tupatie Mungu wakati fulani.
Nadhani hizi kanisa zote mnaona ziko hapa Kenya zinaongea muhimu sana juu ya kuhusu blessing, healing, si ndio? Kuna mambo, kuna ministry mbalimbali. Mimi natangaza leo hapa KTN, mimi ni Mkristo mwenyewe anapenda Mungu na nikaelewa kama Mungu alinipatia kipaji cha kuimbia watu na naamini niligusa wengi. Lakini naelekea sasa kukua sasa mwimbaji, nende kule kwenye nafaa kuwa kuimbia Mungu peke yake karibuni. So kuna wale watasikia vibaya sababu wanasema
Mi kuna rumor nimesikia you have a Christian album. Ni venye tu hujai release.
ya ni ukweli. Sasa naelekea hapo hapo ndio kwenye nafaa kuwa.
Yeah.
Okay.
So unajua sina tena ile energy ya kusema mikono juu, ruka ruka, sijui niruke kama Bebe Cool, sijui niruke kama nani.
Ehe.
Na nina watoto. Niko mtu, niko na family, napenda watoto wangu, nahangaika kila pahali, nazunguka dunia yote.
Kuwatafutia.
Na nashukuru Mungu, lakini wito niko nao.
Kweli eh?
Kabla watu hata wajaniambia ati Kidum na wito. Nina wito tu wa kuimba juu ya Mungu.
Aha.
Hii ingine nilifanya kazi ya kuwa messenger. Naweza nikaimba juu ya jamii, naweza nikaimba juu ya uchumi, naweza nikaimba juu ya vita, sababu nilifika Kenya juu ya vita ilikuwa kwetu. So album za kwanza niliimba kwa Kilugha, ile lugha muelewi, nilikuwa naimba juu ya siasa tupu.
Aha.
Nilikuwa naimba juu ya mapambano, juu ya kuhusu maridhiano. Nilipomaliza hiyo nikashift, nikaenda kwa Kiswahili, nikaanza kuimbia watu sababu niona Wakenya wanapenda mambo ya jamii.
Aha.
Unaona swali la jamii linachukua muda mrefu sana hapa, watu wanapenda kuongea juu ya kuhusu bwanangu akaniacha. Nafikiri ukisikia Maina Kageni asubuhi anaongeaga vitu kama hizo jamani.
Juu ya jamii tu.
Jamii njo inachukua nafasi. Sababu Kenya ni nchi ya amani. Sasa lakini amani nyingine ni kwa nyumba. Si ndio?
Kidum, tukifunga tuelezee about hii wimbo mpya yenye tutacheza saa hii.
Kweli inaanzia pale.
Mungu anaweza.
Hii wimbo mpya Mungu anaweza. Mungu anaweza ni wimbo nilikuwa inspired nikiwa kwa studio kwa RK, ingawa sikuirekodi kwa RK, nikaenda kuirekodi kwa Chris Adwar.
Chris Adore.
Ndio. Mungu anaweza mambo mengi. Niliona mengi, nazidi kuona. Hata kuna nyingine ya mpya inaitwa Nipe Nguvu. Yenye niliimbia Mungu sasa kabisa, nikijaribu kukumbusha watu kama kuna mwanzo ni yeye na mwisho ni yeye.
Yeah.
Na binadamu anaweza kuona glory. Tulishaona mambo mengi. Kwa siasa tunaona watu wanapanda, watu wanashuka. Si ndio?
Kweli?
Tulishaona mambo mengi hata makanisani. Pastor fulani alikuwa juu, pastor fulani ameshuka chini. Tumeona mambo mengi. Sasa nikajaribu sasa niweke sehemu moja nikiambia Mungu ya kwamba vile binadamu tuko weak, sisi wote tuko weak, ijalishi nani, atupatie nguvu.
Kwisha.
Sasa ujumbe wangu ndio huo. Jameni, hakuna Mkristo mzuri zaidi. Hakuna Mkristo anafaa kusema yeye ni wa zaidi, Mkristo mzuri, yeye ndio ako clean kuliko mwingine. Kama uko Mkristo uko clean kuliko wengine, vuruta wale wenyewe unaona wako hawako sawa. Na pia uwakubali karibu yako. Vile vile Yesu alikubali kila mtu mpaka alikuwa habagui mtu karibu yake.
Kweli.
Asante.
Thank you. Barikiwa sana Kidum.
Haya.
Lakini sidhani kama nimeingilia makanisa.
Uko sawa.
Hapana, uko poa sana.
Well said.
Let's play the jam, then we'll be right back.
Sitaki kupata comment ya kuniletea shida eti
Hapana.
Uko sawa.
anajaribu kuingilia. Hapana, siko mtu wa makanisa hivyo ati najua mengi sana kuhusu makanisa ama vile zinaundwa. Mimi naongea kulingana na hii elimu niko nayo ya juu juu.
Safi. Wacha tucheze.
Na kama nimekosea unisamee, lakini usiwe Mkristo wa zaidi sana uone wengine wafai.
Samehe.
Ukiwa wa zaidi sana, vuruta watu karibu yako, peana upendo.
Amen. Baraka baba.
Haleluya.
Okay, here's the song Mungu Anaweza by Kidum. See you in a few minutes.